Ebane, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Beyond TV? Kwenye mic uko na mimi Zedfella TMK Flavu, nyuma kamera uko na Monster. Ya leo tutapiga story mbili tatu na director wetu mkuu wa hapa Kempo, labda kwa majina atajitambulisha mwenyewe. Blaza, mambo vipi?
Poa poa blaza.
Ya leo nahisi ndo mara ya kwanza ya kuonekana kwenye TV yetu hii ya Beyond Vision TV. Labda mafanzi wetu wanaweza wakataka chochote kile kutoka kwako na kufahamu kiundani zaidi. Labda unaitwa nani?
Ya mimi naitwa Director Spy, mwanandoto aliyepotelea jangwani.
Ndio. Ya ndugu mpendwa mtazamaji wa Beyond TV, anadai kuwa anaitwa Spy, mwanandoto
Aliyepotelea jangwani.
aliyepotelea jangwani. Sasa Blaza Spy, leo tuna story ambazo tunataka kupiga na wewe, maana hapo awali tuliona ngoma za Nyago ukiwa unazitengeneza na zilikuwa kali sana, lakini mpaka sasa tunaona ngoma za Nyago mpaka sasa zinapigwa na kama madirector mitaani. Hilo swala unaweza ukalifafanuliaje? Labda
Ya ni kweli nilikuwa nafanya kazi na Nyago awali na sasa hivi tunafanya kazi, lakini japokuwa anawapa watu wengine kazi. Labda ule ulikuwa ni muda wa mimi kufanya naye kazi kama kimkataba, lakini kwa sasa hivi nafanya kazi na director ambaye anajisikia leo nitampa Spy, leo nampa Side, leo nampa mwingine.
tunajua hapa majuzi juzi tu kulikuwa mkataba labda umeisha, sijui amkufikiria chochote kuhusiana na huo mkataba kuongeza.
Kwanza unajua alikuwa na watu ambao walikuwa wanamsimamia kama vile management, na kidogo kulitokea sitofahamu, kutokuelewana, wakaachana. Kwa hiyo nao ndio watu ambao tulikuwa tumeingia nao mkataba kama vile mabosi wake.
Ya blaza, kama sababu yoyote kuhusiana na huo mkataba, wewe kujua chochote kuhusiana na huo mkataba labda kuvunjwa na mpaka ushindwe kuweka mkataba mwingine labda na Nyago bila au mabosi?
Nafikiri niliingia mkataba na management, maana siwezi nikiingia mkataba na msanii, maana mimi nalipwa na management. Msanii yuko pale tu tufanye kazi, njoo hivi na hivi basi. Lakini kwa kazi zingine ambazo anaweza akajisikia kufanya na mimi, analeta tunafanya, anampa mwingine hivyo na hivyo.
Ya, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, nikizani bila shaka mnamuelewa Blaza Spy kitu anachokiongelea kuwa yeye na Nyago hakukuwa na sababu yoyote au hakuna ugomvi wote ambao wameufanya, bali mkataba umefika tamati, yani umefika kwenye kikomo. Blaza, kuna klipu nyingine ambazo tunaziona siku hizo unaposti sana hiyo kala unaiweka sana status kwenye page yako ya Facebook, labda unaweza ukafafanuliaje kuhusiana na hiyo clip umeiposti sana?
Ya kwanza siku hizi mimi ni mtu ambaye nimetengeneza kazi nyingi nyingi tena ambazo ni kubwa.
Maana kama ni kazi nyingi, lakini bila shaka si kwenye klipu zako tunaona video moja tu, kuna video moja tu unaiweka status, kuna picha unaziweka. Sasa sijui kipi labda unakifikiria kwenye hiyo picha. Kama ni kazi nyingi ndio tungeziona hizo kazi, unaweka hii kazi hii kazi hii, lakini tunaona clip moja tu, labda hiyo unaweza kaiwekaje mashabiki wakuelewe?
Kwanza kuna kazi ambayo soon inakuja ya Kiangara, itakuwa out tarehe 9, ni kazi ya Big Sadi amemshirikisha Fighter. Nafikiri audio ina viewers hata K23 hivi. Ya kazi hiyo nimehusika mimi na director Sebastian. Sebastian yuko kule Marekani na mimi nimehusika hapa. Kwa hiyo hiyo pia ni kazi kubwa ambayo itakuwa ni movie kubwa ambayo inakuja kutisha sana hapa katika mazingira yetu. Yeah.
Ya ndugu mpenzi mtazamaji, nikizani umesikia kipi anachokizungumzia zaidi na kipi anachotaka kukiongea. Sasa nyimbo imetoka ni watu ambao wapo Marekani na Sebastian yupo Marekani. Sasa kuna connection gani ambayo imefanya kazi hapo mpaka nyinyi na Sebastian kufanya collab kama hiyo?
Ya nafikiri tumeshuti klipu zingine baadhi huko ambazo kama unavyosikia nyimbo ni Kiangara. Kwa hiyo tumechukua makiangara wa mazingira yetu ya huku kwa kutaka kuboresha kazi iwe na tofauti, iwe na ubora zaidi. Kwa hiyo pia mimi ndo ambaye nimehusika kwenye klipu za huku kuzishoot na namtumia Sebastian anamalizia final editing kule Marekani.
Changamoto gani ambazo zinakukumba kwenye kazi yako, labda ukiwa na connection kama hizo, labda kuna changamoto zozote ambazo wanataka kujua?
Changamoto hazikusanyiki kwenye kazi na nyingi zilikuwepo zile za tunajifanya kuamini sana watu, mnafanya kazi na hawajalipia. Unakuta unawatumia clip wanashindwa kulipa, inakuwa ni vurugu. Lakini kwa sasa hivi tusharekebisha hilo swala. Mtu hawezi ukamtumia clip na hajalipia clip zake. Analipia kwanza alafu ndo anakutumia hela yako. Na changamoto zingine ni kazi kama hivi, unakuta kipindi cha mvua hiki, sawa? Kipindi cha mvua mko mnashoot, mvua zinaanza, sijui mara hivi mara hivi tena mnasimama, vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa ambayo inatusumbua kwenye kipindi hiki cha mvua. Na sana sana kitu ambacho kinatukosti sana katika mazingira yetu kule, sisi tuna akili ya production, tunajua, tuna ujuzi, lakini tunakosa vifaa. Yani tusio wangu, vifaa ni vidogo. Kwa sababu hakuna kala ambazo wanaweza wakapiga madirekta wakubwa sisi tukashindwa kuzipiga. Kila kala ambazo wanazipiga sisi tunazipiga. Sawa, lakini inakuwa yani shida inakuwa ni vifaa bro.
Ndio inakuwa tu cost. Kwa hiyo unakuta tunakuwa tunafanya kazi lakini hakuna mabadiliko kwenye video zetu. Japokuwa mtakuwa na creativity, hii video na creativity na hii na hii na hii, lakini mabadiliko ya video au ya picha inakuwa ni ile ile kwa sababu tunatumia kamera ambazo ni za kawaida. Japokuwa katika kamera zetu hizo hizo na uwezo wetu huo huo tunakuwa tunajitahidi kubuni na kufanya vitu ambavyo ni vikubwa, lakini bado hatujaridhika kwa sababu hatujafikia kwenye hatua ambayo tunataka tufikie.
Ya ndugu mpenzi mtazamaji, nikizani umemsikia blaza hapa anachokiongea kulingana na kazi zao wanazozifanya zina mabadiliko kulingana na vifaa. Maana kuna madirector ambao wanakuja sasa hivi ambapo wako wa moto, wanafanya kazi nzuri, kazi kali ambazo wanazifanya ni kulingana na vifaa, lakini kwa hapa kempo hakuna mabadiliko kulingana na vifaa. Sasa blaza, mimi nina swali nyingine tofauti ambayo labda ningetaka kujua kuliko wewe unavyohisi. Sasa blaza, kwa madirector nahisi hapa madirector ni wengi sana kwa level hapa kempo, labda kuna director yoyote ambaye umemtoa labda au ambaye amekufundisha wewe?
Mimi hawajanifundisha kazi hapa, na mimi sijafundishwa kazi na mtu. Ila tu ni utundu wangu tu mimi na kuwa nasomea masuala online. Japokuwa mtu hawezi kujua kila kitu, lazima uwe unaelekezwa bana. Ukitaka kujua effect unafanya hivi na hivi, vitu kama hivyo tu. Lakini kama mimi niweko chini na mtu akaanza kunifundisha hivi na hivyo, hapana. Na umeuliza nyingine swali gani? Umeuliza na
Kuna director yoyote kwa hapa kambini labda ulimtoa mpaka sasa anafanya kazi nzuri kama wewe?
sio director, nishatoa ma directors ambao kwa sasa hivi wana majina makubwa na mimi ndo ambaye nimewafunda. Sisi ndo brandi ya kwanza ambao ni brandi kubwa ambao tushatoa ma directors wengi katika kambi ya Nyarugusu. Na sisi ndo brandi ambayo tushatengeneza hit song nyingi katika kambi ya Nyarugusu. Kwa tunajivunia sana kuwa na talent kama hiyo katika mazingira yetu, kwa sababu sisi ni watu wa kipekee ambao tuna inspire madirector wengine wanataka wawe kama sisi. Sawa? Mimi nishagatoa madirector wengi sana. Nafikiri wengi wanamfahamu Kasi. Kasi director, Kasi Mablandile. Mimi ndo ambaye nimemfunda Kasi na kwa sasa hivi amekuwa Kasi Mabrandi. Mimi ndo nimemfunda. Nishafunda madirector wengi ambao wameshinda Marekani na wakaenda kuchili huko, hawafanyi tena kazi zaidi ya wanne. Sawa, kwa sasa hivi niko na Zedoni pale. Tulikuwa na CD Pro, kwa sasa hivi ameshajitegemea kama Kasi. Ya, kwa ni wengi tu ambao tumewatoa bro. Na wana majina na nini, na naweza nikampa dogo kashuti kazi, akashuti, akaedit, nikakagua nikasema hii imepita fresh.
Ya sasa blaza, kipi labda unajivunia kulingana na wanafunzi wako ambao umewafundisha kazi mpaka sasa? Labda unaweza ukatuambia kitu ambacho unajivunia kupitia kwao?
Najivunia vitu vingi. Kwanza najivunia kutokuhangaika, kwa sababu siwezi kuwa na kazi mbili tatu afu nikashindwa kumtuma yeye akashindwa kufanya. Kwa hata nikiwa na kazi nikimwagiza akafanya na anafanya kama gisi ningefanya mimi, tena na kwa ubora. Pia ni heshima kubwa ambayo inakuja kwa director ambaye umemtengeneza, kwa sababu unasema ah, huyu hapa ni mwanafunzi wa Spy. Lazima yani kila sehemu ambayo atakuwa anaenda lazima atakuwa anakukumbuka, anakumbuka wema wako na fadhila zako kwa watu, na watu wanakuwa wanabaki na kuheshimu. Kwa hiyo hivyo vitu najivunia sana vitu kama hivyo.
Ya blaza, ndugu mpenzi mtazamaji, blaza anadai kuwa anajivunia sana tena sana madirector ambao amewafundisha kazi. Ametoa mfano kama Kasi Mabrandi amemfundisha kazi na anajivunia sana uwepo wake. Blaza, kuna swali nyingine lakini hivi kipi labda kilikusukuma mpaka ujikusanye na kuchukua watu wape elimu ya udirector au wao wanafunzi wako na wewe hujafundishwa, labda kitu gani labda kimekuingia na mpaka ujitoe kimasomaso kuwafundisha kazi?
Unajua watu tupo tofauti tofauti, kila mtu na akili zake, kila mtu na tofauti zake. Mimi naweza kuwa sikufundishwa kwa sababu mimi huenda akili yangu ilikuwa ni ambao labda ipo juu kidogo. Lakini sio kila mtu ambaye anaweza kuwa na akili kama ya kwangu, kwa lazima umuelekeze na kumfundisha ili na yeye aje kuwa kama wewe. Sawa? Na nafikiri ningerudilia tena hapo kidogo ni
Ya kitu ambacho nimeulizia ni hichi, kama kuna yani kitu gani labda kimekuingia wewe ambacho kilipelekea wewe ufundishe watu au uchukue wewe na wanafunzi, kitu kilichokuingia, maana ulikuwa hujafundishwa hii kazi, umejifundisha kwa utundu wako.
sababu ni nyingi. Kuna moja ambayo sio kama hauwezi kufanya kazi ambazo zina ukubwa kama una crew, hasa kama una watu. Siku zote ukiwa na watu ndio mtakuwa mnashare vitu ambavyo vina ukubwa ukubwa, mnashare vitu na mnapata vitu ambavyo vina ukubwa. Kwa sababu mko mnashare watu, mnakaa chini hapa watu bana, hii kazi tufanye hivi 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 hivi, huwa anatoa idea, mwingine anatoa idea, mwingine anatoa idea, vitu kama hivyo. Sawa? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo mimi najivunia sana. Na sababu nyingine ambayo ilituma mimi nifundishe watu ni kama jinsi nilivyosema, kazi zinaweza kuwa zinanibana zikawa ni nyingi, naweza kuwa naumwa, lakini kama nilitengeneza wanafunzi ambao wanafanya kazi vizuri, lazima nitamtuma pale akaanza kufanya kazi kama kawaida, akaniwakilisha.
Ya ndugu mpenzi mtazamaji, Blaza anadai kuwa sababu kubwa iliyopelekea yeye kutengeneza wanafunzi ni kukwepa usumbufu. Kwa hiyo hicho kitu kilipelekea yeye ajitoe kimasomaso na kufundisha watoto kazi kama kasi alivyomtaja. Sasa Blaza, tuachane na hayo. Kuna mada nyingine ambayo huenda labda sisi tungependa kujua kutoka kwako. Kuna tunzo hivi karibuni wamezigawa kwa hapa Kempo, kuna wasanii baadhi ambazo zimetoka. Labda Blaza unaweza kutuambia tunzo gani ambayo umeona imetoka lakini wewe hujaona kama ina haki, labda kuna vitu ambavyo havijaenda sawa.
Sijui tunzo hata moja kwa sababu sikuzifuatilia na mimi sikuingia kwenye masuala ya tunzo, sikujiandikisha kwa sababu niona tu ni masuala ambayo sikujisikia kujiingiza hemo. Japokuwa tunzo za awali zilikuja ambazo ndo kidogo kulikuwa kuna userious. Nilikuwemo na nikabahatika kutoka director bora wa mwaka. Na hata huu mwaka ningejiandikisha ningetoka director bora. Pia huu mwaka ningetaka nikijiandikisha pia naweza nikatoka director bora. Kwa sababu tunafanya kazi ambazo ni za tofauti, kazi ambazo zina ukubwa. Kwa hiyo tusiwe na, yani tusidanganyane bro, na tusiwe wanafiki. Kuna madirector ambao wanafanya kazi za kubahatisha na ambao wanafanya kazi ambazo ni kila kazi akisema afanye kazi anafanya kazi kwa ambayo ina userious. Yeah.
Ya, ni kweli Blaza anadai kuwa kazi ambazo zimetolewa au tunzo ambazo zimetolewa hivi karibuni zilikuwa zina userious yoyote, ndio maana hakujihusisha na mpaka hapo hajafahamu tunzo yoyote ambayo imetolewa. Basi tuachane na huko, ndugu mpenzi mtazamaji, huyu ndo Blaza Director Spy kama alivyodai, na usisahau kufuatilia chaneli zetu za Beyond Vision TV. Pia usisahau kusubscribe na kulike na kushare chaneli zetu ili kupata habari kwa haraka zaidi. Asante.